Yetu tupo hapa bana na Ustadh Suleiman Mbogo. Tunaongelea hapa kitu kikubwa kuhusiana na miujiza. Tunajua kwamba viongozi wa dini mnaelewa vizuri sana kuhusiana na miujiza. Mnaamini kabisa kwamba Mungu anafanya miujiza, mnaamini manabii wanafanya miujiza, mnaamini kabisa Mtume Muhammad alifanya miujiza, mnaamini kwamba mnamuita Isa bin Maryam, mnajua alifanya muujiza. Hata Isa bin Maryam mwenyewe ni muujiza. Hata sisi binadamu kuumbwa hapa ni muujiza. Ila siku hizi kumekuwa kuna tabia fulani, aidha ni kudhihaki au nini, ikitokea kiongozi fulani wa dini amefanya muujiza, watu wanakuwa hawaamini ile miujiza. Labda ni nini shida? Sisi tumepungua sana imani kizazi hiki, au shida iko wapi? Kwa nini tunakuwa hatuamini katika miujiza?
Vizuri sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hoja hii ya miujiza ni kweli miujiza, ila kwa sasa miujiza hakuna. Yaani miujiza ni mfano. Sisi tunaamini kwamba ukisoma Qur'ani, ukisoma pia vitabu vya kale vinaonyesha kwamba Musa alipiga fimbo katika bahari, bahari ikagawanyika, alirusha fimbo ile, fimbo ikageuka kuwa nyoka, ikameza vile vinyoka vya wachawi. Ule ulikuwa ni muujiza ambao mwanadamu hawezi kuiga. Kwa nini sisi hatukuwepo? Lakini kwa sababu gani tunaamini? Na ipo miujiza ambayo hata Nabii Isa ambaye ameifanya kuwafufua watu, kuwaponya wenye mbalanga, na Qur'ani imeeleza matukio mengi kama hayo na manabii mbalimbali. Wapo kina Ezekieli walifufua kijiji kizima, watu waliokufa kijiji kizima yakafufua. Kuna Elisha ambaye baada ya kufa maiti yake ilipozikwa, ndani ya Biblia aya zimo, maiti yake baada ya kuzikwa tu ikagusa mifupa ya mtu aliyekufa zamani. Kugusa ile maiti tu, ile maiti ikafufuka. Yaani mtu kafa, mwili wake ulivyogusa tu mifupa ya maiti, maiti yakafufuka. Haya tunayajua matukio mbalimbali ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo miujiza imetendeka, lakini sasa hivi miujiza hakuna.
Yaani kwa ujumla wake miujiza sasa hivi hakuna, au sisi hatuwezi kuifanya miujiza?
Hakuna, hatuwezi kufanya miujiza, ila kuna viini macho. Na
Ni kwamba kwa sababu tumepungua imani, hatumwabudu Mwenyezi Mungu, au shida iko wapi mpaka tuseme hatuwezi kufanya miujiza? Na tunaona kuna watu wanafanya miujiza.
miujiza wanaifanya manabii. Kwa mfano kusoma 2:22 Matendo.
2:22 Matendo ya Mitume anasema, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Unaona, kwa hiyo watu wa Israeli wanajua, wanaume, kwamba Yesu ni mtu ambaye amedhihirishwa na Mungu kwa miujiza na ishara na ajabu ambazo Mungu alizifanya kati yake kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Kwa hiyo Mungu huwa anawatumia manabii kufanya miujiza. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuwa hana uwezo wa kufanya muujiza kama Mungu hataki. Mfano, anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa maana siyatafuti mapenzi yangu, bali yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hawezi kufanya neno akiwa yeye mwenyewe kufanya chochote, ila anafanya yale kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo kudanganyana kwamba kuna muujiza si kuna nini, ni uongo mtupu. Nilikuwa nataka kutengeneza kwa sababu watu wa imani hawana, kwamba ili mtu aamini ni kwamba mpaka afanywe vibweka vibweka. Na ndio maana hata leo sisi tunafanya dua, tunafanyia watu mbalimbali, viongozi, unaona, viongozi wa serikali, wa viongozi mbalimbali katika jamii, tunafanya dua mbalimbali na wanafanikiwa. Lakini ni kwamba kuna baadhi ya watu kwamba ili dua ione ya maana sana, iwe ndefu sana, umfanyie vibweka vibweka vya kutishatisha, unaona? Kwa sababu kuna mtu mwingine tu nikimwambia mimi nikisoma aya hii wewe utafanikiwa, mwingine anasema mbona aya hii mimi najua kuisoma. Yaani bila kujua, yani watu wanaamini, lakini ile kuna imani afu kuna yakini. Wote tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote, lakini yakini unayo ya kwamba hiki ninachokifanya Mungu anajibu? Kwa hiyo katika imani kuna kitu kinaitwa yakini ndani ya Uislamu. Kwa hiyo watu imani zimepungua, wanaweza kawa wanaamini lakini yakini hawana. Kwa hiyo mtu unaweza ukamfanyia dua ili aamini kwamba dua imefanyika, lazima kwanza umfanyie vitu vya ajabu ajabu vya kutishatisha, umpakae madawa yanawasha, yanafanya hivi, ndio anaamini kwamba atapona. Lakini ni kwamba imani zimepungua na yakini watu hawana.
Kwa hiyo kweli kumbe miujiza inaweza ikawa inafanyika, isipokuwa shida watu wamepungua imani, kwa sababu tunaona viongozi wengi hasa wa Kikristo wanaifanya miujiza kwenye madhabahu zao, wanafanya miujiza, wanashuhudia miujiza.
Kwanza kama alivyosema miujiza sasa hivi hakuna. Mtume sawa sawa anasema there was no prophet among the prophet but he was given miracle.
Hakuna kabisa.
because of its people had security or had belief. But what I have been given is the divine revelation which Allah has revealed to me. So I hope that my followers will be more than any prophet on the day of resurrection. Mtume anasema hakuna nabii yoyote katika manabii waliotangulia isipokuwa Mungu aliwapa miujiza ili iwe sababu wale wafuasi waamini, kwa muujiza huu huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anasema what I have been given, the only one which I have been given, wa innama utitu, hakika kile, yani only, yani muujiza ambao Mtume swalla sama anauthibitisha hapa. Mtume swalla sama anasema ni Qur'ani, ni wahai wa Qur'ani ulioshuka kwangu, na akasema I hope that my followers will be more than those of any prophet on the day of resurrection, kwamba kwa muujiza huu wa Qur'ani watu wengi wataamini, yani watu wengi, yani Mtume swalla sama anasema nitakuwa na wafuasi wengi mimi siku ya kiyama kuliko mtume yoyote katika mitume waliotangulia. Kwa sababu gani? Miujiza ya kina Musa ni miujiza ya kupita tu, lakini muujiza unaoishi, the eternal miracle, yani muujiza almuujizatul khalida, yani muujiza ambao unaishi ni Qur'an. Na nitakuja kuthibitisha mambo mengi yanayohusiana na Qur'an katika muujiza. Kwa hiyo muujiza ni kitu ambacho ulikuwa huwezi kukishika, huwezi kukiona hivi wala kukihisi, kwa sababu ni matukio yalikuwa yanatokea na kupita. Lakini muujiza ambao leo sisi tunao unaendelea ni Qur'an. Hakuna muujiza mwingine uliobaki. Qur'ani leo muujiza wake bado upo, unaishi. Na kwa sababu tuna ahadi pia katika mada zetu tuliahidi kuelezea chuma vitu gani, tutakuja kuona huo muujiza ukoje. Kwa hiyo ni mambo mengi. Kwa hiyo leo hakuna muujiza ambaye mtu anaweza kaufanya. Ndio maana watu wanadanganyana kwamba mtu akifa, kuna baadhi ya makanisa wapo wachungaji ama maaskofu wanaweza kufufua. Maneno haya ni uongo, kwa sababu wale ambao wanaenda kuwafufua ni watu ambao sisi hawatuwajui. Leo tuna matukio ya kutekwa watu ambao leo kuna baadhi ya watu wanayashabikia kwamba wameona ndio mada ya kutaka, yani wanajaribu kupinga ule, yani yale yanayofanywa hizo na serikali ni mazuri, lakini unayapingaje? Uingize mambo ambayo matukio yaliyotokea japo hayakuanza kutokea leo. Unaona? Sasa kuna baadhi ya watu kama kweli walikuwa wanataka kuisaidia serikali, hawa wanaosema wanafufua watu, watufufulie wale waliotekwa wakauawa, ili waje watoe ushahidi kwamba bwana, mimi niliuawa na fulani. Sasa ni kwamba watu wanadanganyana. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukieleza hapa ni kwamba yani uhalisia uliopo, hakuna muujiza sasa hivi.
Hilo la kusema hakuna miujiza sasa hivi ndilo linalofanya watu wengi wanashangaa sana. Kwa mfano hapa karibuni kuna muujiza ulifanyika kwamba PT anaitwa Tony Kapola pastor. Yeye alifanya muujiza mke wake, kwa ushuhuda wa mke wake alifanya muujiza kwamba waliishiwa gesi, yeye akaenda akapuliza mpira ule, gesi ikajaa, wakapika wiki mbili. Pastor Tony Kapola mwenyewe akaja akaongelea hayo mambo, akasema yeye kwamba mbona mnashangaa huu muujiza? Yeye alikuwa hana, ni kweli alimuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anafanya. Mnaushangaa huo muujiza rahisi kama huo, mnashangaaje wakati kuna miujiza mingi ilifanyika? Mungu alichukua, yeye anasema hivi, mnaamini, hamwamini katika gesi, lakini mnaamini kwamba Bikira alizaa mtoto Yesu, na tuna uhakika kabisa kweli Bikira Maria alimzaa Yesu. Hiyo inawezekana, lakini kujaza tu gesi isiwezekane kweli.
Sasa unajua yeye anachotaka, anataka kuwazubaisha watu. Kwanza aliyesema taarifa zilianza kupatikana kwa nani kwamba mtungi ulikuwa hauna gesi ni nani?
Mke wake kabisa, naye alikuwa anaongea akiwashuhudia watu kuhusiana na imani, akiwajenga watu katika imani kwamba hata sisi tuliishiwa tukamwomba Mwenyezi Mungu, mume alikuwa hana kitu, akapuliza ile gesi ikajaa, mtungi ulikuwa umeisha ikajaa, na wakapika kwa muda wa wiki mbili, maana siku 14.
Kwa ni mke wake. Sasa kama ndio hivyo, kwani hatuoni leo hata watu katika siasa wanapigiwa debe na wake zao? Kwa hiyo yeye alikuwa anapigiwa debe na mkewe, na yeye akawa anauthibitisha lile debe la mkewe. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kama ni kweli anaweza akajaza gesi, asaidie maskini, tumletee mitungi ya gesi ambayo haina kitu, aijaze watu waone. Alafu ni kwamba mimi nakumbuka miaka ambayo tulikuwa tunasoma shule sisi, kulikuwa kuna vipindi ambavyo kuna mazingaombwe. Kija mazingaombwe siku tunakuwa ofu shuleni, tunatangaziwa muda fulani, kila mmoja anatoa mchango wake. Kuna mazingaombwe, mtu anakatwa kichwa, mtu anafanya hivi, makaratasi yanageuka kuwa noti. Haya mambo sasa ilikuwa yanafanyika.
Au ni mazingaombwe? Sasa mazingaombwe leo ndio yamebadilika, ndio muujiza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo leo watu wanafanya mazingaombwe, viini macho. Sasa viini macho leo hata ukienda kule Kariakoo unakuta kuna watu wanafanya mazingaombwe mpaka leo. Unakuta hasa siku za Jumapili unakuta watu, ukikuta karaundi ka watu wamezunguka, juu hapo chini utakuta nyoka, utakuta nini. Mtu anakuambia hili yai tunamtoa jogoo leo leo hapa. Hapo subiria kama utamuona huyo jogoo. Kwa hiyo hivyo ni viini macho, sio muujiza. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hakuna anayeweza kufanya muujiza, na hata kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu mwenyewe. Na kama huyo anayesema maneno hayo ni mfuasi wa Yesu, kama kweli anaamini Yesu ni mfuasi wake ama ni kiongozi wake, Yesu mwenyewe ndio anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hiyo Yesu hana uwezo wa kufanya chochote bila amri.
Hata yeye hakufanya mwenyewe, maanake alimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo akamsaidia, labda kwa kupitia ile pumzi gesi ikaja.
Sasa hivi mimi naamini kwamba Wakristo wapo ambao wanajielewa. Hivi mtu kama huyo mpaka unaona kwanza debe alianza kupigiwa na mkewe, alafu yeye akaja akaboresha maelezo, alafu wewe unaamini. Kwani mitungi ya gesi si hata mimi ninao kwangu gesi imeisha. Tena siku hizi inaonekana gesi kuna watu sijui wanajaza wenyewe, sababu mimi nina gesi nimenunua majuzi, nimetumia hata siku 15 hazijaisha, gesi imeisha. Wakati nimetumia matumizi ya kawaida. Siku nyingine huwa natumia zaidi ya mwezi mpaka na nusu ama na siku 20. Sasa mtungi mimi ambao huko tupu ninao, tumpelekee mitungi tupu ajaze. Kwa hiyo hayo ni maneno ya uongo tu. Kwa hiyo kuhusu kwamba Bikira alizaa, ule ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika maajabu yake alimuumba Adamu, hana baba wala hana mama, akamuumba Hawa, anaye baba ambaye ni Adamu, ila mama hana. Akatuumba mimi na wewe tuna baba na mama. Sasa kuna watu wangeweza kumhoji Mwenyezi Mungu kwamba yani Mungu kumbe uwezo wake ameweza kumuumba mtu hana baba wala hana mama, lakini kamuumba mtu ana baba mama hana, na katuumba sisi tuna baba na mama. Ameshindwa kumuumba mtu ambaye anaye mama baba hana? Ndio kisa cha kuumba Isa ambayo ni Yesu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuonyesha uwezo wake akamuumba Yesu kupitia tumbo la Mariamu bila baba. Kwa hiyo sasa asichukulie hayo yaliyofanywa na Mwenyezi Mungu eti yeye anafanya, wakati muujiza huo kafanya Mwenyezi Mungu, sio yeye. Sasa kutuambia ana uwezo wa kupuliza gesi, mbona mitungi ya gesi iko mingi tu, ni jambo tu dogo hilo. Wakristo wote wakusanya, hata mimi nitaenda na mtungi wangu wa gesi huko kanisani, nitaingia, nitaenda na mtungi wangu wa gesi, nitaenda anipulizie ajaze. Kwani shida iko wapi? Sasa kama ni muujiza, tumpelekee mitungi ya gesi ajaze, kwani shida iko wapi? Ndio tutathibitisha ukweli, lakini hayo ni mazingaumbwe tu.
Lakini hapo hapo tukiangalia miujiza iliyofanyika, Mungu alifinyanga huo udongo akapulizia pumzi akawa mtu. Hilo linawezekana kweli? Ishindikane tu gesi?
Sasa aliyefanya hivyo Mungu, lakini kwa mtu hamna anayeweza, hata Yesu alikuwa hawezi. Mimi nimethibitisha kwa kauli ya Yesu mwenyewe, na tumesoma Matendo 2:22, enyi watu wa Israeli, Yesu aliyeletwa kwenu, aliyedhihirishwa na Mungu kwa miujiza na ajabu ambazo Mungu alifanya kati yake kwa mkono wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya muujiza kwa manabii. Kwa hiyo kutuambia kwamba eti huo ni muujiza, huo ni uongo mtupu tu. Ambao jambo ambalo linawezekana kuthibitisha tu, mpelekeni mtungi wa gesi. Kwani kuna shida gani? Au huo muujiza aliufanya mara moja hawezi kurudia? Kwa hiyo ni uongo tu wa kawaida.
Sawa, mimi nataka tubaki hapo kwanza kwenye miujiza. Kuna watu wengi wanamwomba Mwenyezi Mungu. Watu wanaomba dua, naomba nifanikiwe, naomba nipate pesa. Mtu anakuambia nilikuwa na shida ya milioni 100, nikamwomba Mwenyezi Mungu akanipa. Nilikuwa na shida labda ya kuwa mzima, nilikuwa naumwa, nikamwomba Mwenyezi Mungu nikapona. Nilikuwa na shida fulani, nikamwomba Mwenyezi Mungu akafanya. Nilikuwa na shida ya mtoto, nikaomba Mwenyezi Mungu akanipa. Kama Mungu anaweza kufanya hivyo, si maana yake hiyo miujiza ipo, afu unatuambia hatuwezi kufanya miujiza? Au hiyo miujiza ina tofauti gani ya mimi hapa na shida ya pesa, namuomba Mwenyezi Mungu na ananipa pesa?
Unajua, kwanza tofautishe kumuomba Mwenyezi Mungu na kujibiwa dua alafu na muujiza, vitu viwili tofauti. Kwa mfano sisi tunaomba dua, hata mimi ndio kazi yangu, lakini siwezi kusema huu ni muujiza, pamoja kwamba watu wanafanikiwa. Mfano, zipo aya ambazo zina maajabu ndani ya Qur'an. Mfano kwa wanawake wale ambao wana matatizo ya ujauzito, kwa sababu kuna matatizo mengine sio hospitali. Mimi nao watu wengi tu wana watoto, yani siwezi kuhesabu. Yaani kama sasa hivi nikisema inaweza kafika hata 70 watu ambao walikuwa na matatizo kama hayo na wamefanikiwa. Miongoni mwa watu wengine ni marafiki zangu, na sio Waislamu tu, Hata wengine walikuja ni Wakristo na watoto. Unaona, zipo taratibu maalum za dua, ukishazijua hizo ukizifanya kwa hesabu yake na mtu anafanikiwa, lakini huo sio muujiza, hizo ni dua. Sasa watu wanachanganya dua na muujiza. Kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi sina kitu Mungu akanipa, huo sio muujiza. Hiyo ni dua na ndio ni kanuni za kawaida tu. Kwa hiyo miujiza walishafanya manabii, miujiza ambayo mwanadamu hawezi kuiga.
Unaomba dua alafu labda unafumbua macho unakuta kuna hela mbele yako.
Kuomba dua kwamba unaweza ukapata haina maana huo muujiza. Yaani hata kama unaweza ukaomba dua Mwenyezi Mungu nijalie, lakini ukashangaa umepita sehemu ukakuta mtu kaangusha pesa na ukaiokota, huo sio muujiza.
Sizungumzi zile za kuangusha. Kwa mfano hiyo gesi, tukitolea mfano wa gesi, sio kwamba gesi labda mtu mwingine alikuja akaiangusha, ni kwamba kitokee kitu uombe hapa alafu kute unafumbua macho unakuta hela ziko mbele yako hapo hapo ulipo kunaomba.
Sio muujiza bado. Hata kama ikitokea hivyo.
Hata ikitokea naomba alafu nikakuta mtoto yupo mbele yangu.
Kwa sababu tu kwamba mada imenijia, hakusikuwa na maandalizi, lakini zipo baadhi ya hadithi na matukio ambayo washai kufanya maswahaba na dua, na kuna swahaba mmoja aliwahi kufanya dua zikamiminika dinari pale. Kwa hiyo jambo lipo, lakini haukuwa muujiza. Hiyo ilikuwa ni dua na majibu ya dua. Kwa hiyo muujiza kama muujiza, kwanza unapozungumza muujiza ni nini? Muujiza ni kitu ambacho kwanza mwanadamu hawezi kukifanya kwa utashi wake. Mfano, ikitokea leo kuna mtu amekufa na daktari akaja akathibitisha mtu huyu amekufa, alafu akaja mcha Mungu akasema mimi huyu na uwezo wa kufanya dua nikamuomba Mwenyezi Mungu, huyu akafanyaje? Akafufuka. Na ni kweli akaomba Mwenyezi Mungu, yule mtu akafufuka. Huo ndio muujiza ambao kwa mwanadamu sasa hivi hakuna ambaye anaweza kufanya hivi.
Okay.
Hayo walikuwa wanayafanya manabii. Lakini kigezo cha kufanya mazingaombwe kuita miujiza, hiyo jambo ambalo silo kabisa. Hayo ni mazingaombwe, hata kama imetokea ni mazingaombwe. Kwani tunaona kwenye mazingaombwe kwamba mtu yote anawekewa, kuna vile vinani vile vya kupimia mafuta vile. Zamani tulikuwa tunapimia mafuta ya kula mjali ile.
Mijali.
So unakuta watu wana mazingaombwe wanamwekea mtu hapa kwenye ubavu, mkojo unatoka. Sasa ule ni muujiza huo. Mtu anawekewa hapa kwa mimi nataka mfano anawekewa hapa, anashangaa maji yanamwagika huko.
Mfano.
Na leo kuna watu wanayafanya. Si tunaye mtu mmoja kama wanasema huo ni muujiza, si tunaye bingwa mmoja katika wenzetu vijana wetu wa kihadhi, anaitwa Mjapani. Yaani kama huyu anajifanya, tunamleta siku na kijana wetu tunaita Mjapani, yuko Mbagala hapa, ataonyesha matukio ya ajabu mengi tu, lakini sio muujiza.
Okay.
Ana uwezo wa kuiambia meza simama, meza ikasimama, shuka chini. Yaani meza iko hapo kwamba inuka, meza ikainuka, shuka chini ikashuka. Mpaka watu wanasema inawezekana kuna jini kaingia ndio anasikiliza. Lakini haya ni mazingaombwe tu, ni macho, lakini haya
Hata yeye anakubali yule sio hiyo sio miujiza.
sio miujiza. Yaani mkisema mimi niko tayari kumuita huyo mtu. Kuna kijana wetu anaitwa Mjapani, huwa tunamtumiaga katika labda anafanya matukio na anajulikana. Unaona, anajulikana, anaweza akafanya matukio ya ajabu wewe ambayo hujawahi kuyaona. Na yeye aite miujiza. Nakumbuka kuna miaka kadhaa hivi iliyopita pale Mnazi Mmoja pale walikuwa wahubiri wanapenda sana Wakristo wanaenda kupenda kuhubiri pale. Kuna kijana mmoja akawa anafunga kamba kwenye mti huu na mti huu, alafu anapita juu, alafu anaimba njia ile nyembamba iendayo uzimani. Wanasema ukimwamini Yesu ndio unaweza kupita kwenye njia nyembamba. Akawa anapita juu ya ile ule waya, tena ni waya, alifunga waya. Kuna dogo mmoja nilikuwa namjua vizuri, nikamueleza siku moja, nikamwambia bwana, sikiliza, kuna mtu kule anatangaza kwamba eti ukimwamini Yesu ndio unapita juu yake. Wakati namjua yule mtoto wa michezo anaijua. Nikaenda naye pale, nikamwambia huyo hapo. Yule akamwambia mimi simwamini Yesu wala simwamini nani, na kwenye kamba hapo kwenye waya hiyo kamba napita. Akasema huwezi kupita. Yule dogo alipiga soti kwanza, akaenda akatua juu ya waya. Tua juu ya waya akakimbia, hapo akapiga akaruka sama soti yani kama mbili hivi, alafu akatua juu ya waya, akamwambia ruka wewe unayemwamini Yesu, akashindwa. Kwa hiyo mengine vini macho tu, alafu watu wanaamua vini macho hivyo vitengeneze kama ni watu wa imani. Lakini hii ni katika kuvuta, anavutaje wafuasi? Lazima afanye vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndio maana hata sisi wengine tunafanya dua lakini hatuzungumzi sio hivi, sio hivi dua. Mtu anayekuja akifanikiwa yeye ndo analeta watu. Unaona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hivyo ni viini macho.